Kama mwenyekiti. Kwa kuanza, nianze kwanza kuwapongeza wote kwa sababu najua wengi wetu hapa tumetoka kwenye michakato ya uchaguzi. Sio kanda tu, kuanzia majimbo, kwa kuwa mwenyekiti wa jimbo yuko hapa wa Mbeya, hali kadhalika mkoa, wote tulitoka kwenye michakato ya uchaguzi. Niwapongeze sana kwa kuchaguliwa na kwa kuwa hapa kwa nafasi zenu mlizochaguliwa. Kwenye viti wa mikoa pia niwapongeze sana. Makamu, tukupongeze sana. Kwanza nifurahi sana kwa namna ambavyo tumeonyesha moyo wa kutaka kufanya hii kazi. Dalili ya kwanza ni mwitikio. Sema hata ukiwa na sherehe, ukialika watu wasipofika, katibu nadhani kwamba tunakubaliana kwamba ungealika watu akidi isingetimia, kikao kisifanyike, ingeonekana kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo mmeonyesha kwamba tuko tayari kwa hii kazi ambayo wananchi au wanachama wametuchagua kuifanya. Mimi niko tayari kufanya kazi na kila mtu. Hiyo ndio spirit niliyokuja nayo kutoka mwanzo. Niko tayari kumsikiliza kila mtu, ukizingatia kwamba humu ndani tuna wazoefu. Nafurahi sana kuona kwamba kamati tendaji imenyanyuka kwa pamoja katika kikao cha kwanza kwa utayari wa kufanya hii kazi. Na zaidi nafurahi kwamba nafahamu kwamba kamati tendaji hii ina wazoefu wa uendeshaji wa hii kanda, tukianza na katibu mwenyewe ni mzoefu, tukija makamu ni mzoefu, ameshakuwa kiongozi wa kanda kwa nafasi. Naona mwenyekiti wa mkoa ambaye anaingia jumbe, ameshakuwa mwenyekiti wa kamati ya wagombea kwenye kanda, kwa hiyo naye ni mzoefu kwenye hii kanda. Nikija mwenyekiti wangu wa Songwe Isakwisa ni mzoefu kwenye uendeshaji wa hii kanda. Nikija kwa mwenyekiti Mungai wa Iringa ni mzoefu kwenye hii kanda, na wengine pia tuna uzoefu kutoka maeneo mbalimbali kama Koboko, najua una uzoefu sana katika masuala ya uongozi. Kwa hiyo nyinyi ndio naowategemea kwa pamoja, tukienda sawa, basi yale matarajio ambayo ameyasema makamu mwenyekiti ya watu wetu au ya wanachama wetu kwetu sisi kama kanda ya Nyasa mpya, basi naamini kabisa kwamba tutayafikia kisawasawa kabisa. Tunayo majukumu ya kufanya mbele yetu ndugu zangu, ambayo msingi wake wa kwanza utakuwa ni nini? Ni umoja wetu na kuelewana. Makamu amesema kutakuwa na kukubaliana. Hiyo lazima tukubali kwa sababu sisi sio mawe, lakini tu ningependa tuwe na namna civilized ya kuhandle mambo yetu, kwa sababu sisi ndio injini ya kanda. Kwa hiyo sisi tukikubaliana, tukifikia maamuzi kwa kukubaliana bila kubishana sana, bila sababu za msingi, itakuwa vizuri. Nilikuwa naongea na mwenyekiti wa Songwe pale nje katika kuchit chat, nikamwambia yani mimi nitakuwa na furaha kama tutaweza kufikia mambo bila kulazimika kupiga kura. Unajua mkishajadiliana jambo mpaka mseme tena mshindikane, mseme twende tukapige kura, mpaka mkishafikia hapo tu mjue kwamba tayari hamjakubaliana au hamjaeleweshana vizuri. Kwa hiyo ningependa sana tutumie fursa ya kueleweshana. Kama mtu ana hoja ambayo anaamini kwamba itatupeleka mbele kama chama, asikate tamaa kutuelewesha wenzake ili tuielewe, tunyanyuke nayo, twende mbele kwa maslahi ya chama kuliko kukimbilia kupiga kura. Kupiga kura ni swala la kikatiba, lakini tufike huko kama tukilazimika kufika huko. Tukiweza kuwa na consensus kwenye mambo yetu mengi, kikao kinakuwa rahisi na kizuri, na hata utekelezaji wa hayo mambo unakuwa ni wa pamoja zaidi. Kwa hiyo nisisitize tu upendo, ushirikiano, kuheshimiana katika kamati tendaji hii. Huo ndio utakuwa msingi wetu mkubwa, na kushirikishana. Usiseme tu kwamba hili jambo la BAWACHA ni la tabia. Kama una mawazo ya kumpa tabia, kwa sababu chama ni kimoja, Basi hata kama wewe ni Bazecha utawasiliana na Tabia, umpe mawazo yako ili yeye aone ataenda kuyafanyia kazi vipi kuboresha BAWACHA, kwa sababu kila wing ikisimama vizuri, ina maana chama kitasimama vizuri kwa level hii ya kanda. Tuna ajenda za kujadili leo, tumeshapata dua na maombi, naamini kwamba tutaenda kuzijadili kwa moyo wa dhati na kuzichakata kwa malengo ya kuleta mafanikio kwenye kanda yetu, ili kama alivyosema katibu, pale tulipoishia basi twende juu zaidi. Kanda yetu ina sifa kubwa, status yake ni nzuri kitaifa. Tuna jukumu ya sio tu kulinda ile status, lakini kuhakikisha kwamba tunakwenda mbali zaidi, na haya yote hayatafanikiwa kama hatutakuwa na ushirikiano. Basi nisihutubie sana, huo ndio mtazamo wangu kwa kamati tendaji hii: umoja, upendo, ushirikiano, kuheshimiana. Haya tukishasimamia, ina maana kila mawazo ya mtu yataheshimika, na kama mawazo ya kila mtu yakishaheshimika, hata kama mtu wazo lake halitafanyiwa kazi, lakini kama limepokewa kiheshima na kujibiwa kwa heshima.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka. Ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Natokea mkoa wa Songwe. Ninatokea jimbo la Tunduma. Kwanza nitumie fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha sisi sote hapa wajumbe wa kamati ya kanda ili tuweze kujadili mustakabali wa kanda yetu na kuijenga kanda yetu kwa umoja na mshikamano. Lakini la pili ni washukuru sana na niwapongeze sana wajumbe wenzangu wote ambao kwa kweli mlipita kwenye mchakato wa uchaguzi, tukianza kwenye mikoa lakini pia na kwenye kanda. Hongereni sana. Lakini mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza pia viongozi wetu wa mkoa, makatibu ambao wamealikwa siku ya leo na mwenyekiti wetu wa Mbeya mjini huko hapa na vijana wetu wa wahudumu wa kanda ya Nyasa hapa ofisini kwa kazi nzuri wanazozifanya. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze na wewe kwa nafasi yako ya uliyoipata ya kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Hongera sana. Lakini kikubwa tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama makamu wako na nikitegemea sana kwamba tukiwa pamoja na wajumbe wenzetu tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Nyasa yetu inasonga mbele. Na kwa kuwa tumeamua kufanya kazi hii na tumeomba wenyewe, ninaamini umoja na mshikamano wetu ndio utakao tuweza kutuvusha katika nafasi hizi. Wananchi wanatutegemea sana, Nyasa nzima wanatuangalia na wanategemea matokeo makubwa sana kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa na kamati hii, ninaamini kabisa kwamba kamati hii tutafanya kazi kama timu. Tutafanya kazi kwa umoja na mshikamano, tutashauriana, tutajenga Nyasa yetu kwa umoja ili Nyasa yetu yote. Maana tunapozungumzia Nyasa, tafsiri yake tunawazungumzia wenzetu wote kuanzia chini mpaka juu, wanatuangalia sisi. Sasa sisi ndio kioo chenyewe. Sasa kama ndio kioo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini kabisa kwamba umoja wetu, mshikamano, makubaliano, ikiwezekana kukubali bila kukubaliana, kutokubaliana, yote haya ni mambo muhimu sana katika kujenga Nyasa yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu na wewe unakuja kutoa salamu zako hapa, mimi nisiwe na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini ninayo furaha kubwa sana kuona kwamba wajumbe wenzangu wote tumesafiri, tuko hapa, na wengine ambao hawajafika hatuwezi kujua na shida gani, lakini kama ni wazima tunategemea kwamba wanaweza kuungana na sisi muda wowote, na kama wana matatizo basi Mungu aendelee kuwapa wepesi ili matatizo yao yaishe, tuweze kuungana nao katika kutengeneza jukumu la kanda yetu ya Nyasa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe sasa uwasalimie wajumbe, lakini pia uweze kufungua kikao chetu na tuendelee na majukumu yaliyotuleta siku ya leo. Karibu sana mwenyekiti.